Hii moto kubwa ambayo imetokea ikaharibu mali mingi ya wale ambao wanafanya biashara hapa. Nataka County Commissioner wa Garissa kupitia kitengo yake ya ngao atupatie wanabiashara wote wale ambao wamepoteza mali yao hapa, tuwanjue ni akina nani, one by one, one by one. Hiyo ripoti kesho asubuhi iwe imefika katika ofisi kule Nairobi, ili kesho yake by tomorrow evening serikali ya Kenya kupitia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ahakikishe ya kwamba kitu ya kwanza, wale ambao walikuwa wanapata riziki yao kutokana na hii soko wamepatiwa chakula ya kutosha, wamepatiwa bidhaa tofauti tofauti ya kushikilia familia zao, kwa sababu walikuwa wanatoa pesa ya familia zao kwa ile biashara walikuwa wanafanya hapa. Pia tunasema ni asanti kwa Mungu kwa sababu hakuna mtu yoyote ambaye amepoteza maisha yake. Tumeona janga ya moto kona tofauti tofauti ya Kenya, kuna watu wengi wanapoteza maisha yao. Hapa tunajua hakuna mmoja amepoteza maisha, lakini mali mingi ya thamani kubwa imepotea. Aliahidi kujenga soko ya wanabiashara wote wa Garissa Town, na hiyo mpango kupitia mheshimiwa wenu Mheshimiwa Meja Deko, hiyo mpango it is in the last procurement stages, ili soko mpya, soko ya kisasa ijengwe mahali tuko, ili wafanyabiashara wote wasikuwe wanapata janga kama hii ya moto. Hiyo pesa imewekwa kando ya kuhakikisha ya kwamba soko ya Garissa Town inajengwa by the Ministry of Housing kupitia ile mpango ya masoko vile inajengwa katika kona tofauti tofauti ya nchi yetu ya Kenya.